Kuna taarifa ya sasa hivi.
Nini kimetokea?
Dada hapa anasema kifuani kulikuwa kuna kitu kinamsumbua, kilikuwa kimemkaba.
Kwenye kifua?
Ndiyo mtume.
Kwa muda gani?
Amesema amekuja hapa akiwa anajisikia hivyo.
Ndiyo.
Anasema mara baada ya maombi akasikia kutapika.
Nini
Ameenda kutapika, ametapika hirizi mtume.
Ametapika hirizi?
Ndiyo mtume.
Iko wapi? Njoo hapa na mhudumu. Huyu mama umekuja naye?
Huyu mama ni shahidi, ameshuhudia.
Ulikuwepo wakati anatapika?
Niliona.
Uliona?
Nikaa naomba naye.
Wakati mnaomba pamoja pale?
Nikaa naomba pia.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo. Chochote walichoweka kwako lazima kife na kutoka.
Anything they put in you, it has to die and come out.
Leta Ametapika hicho. Ulikuwa unasikia nini?
Yaani kuna kitu kinanikaa hapa kooni tokea muda mrefu.
Toka muda mrefu?
Kama miaka 2 au 3 hivi.
Kiko kooni.
Kipo kooni, yani kinapanda, kinakuja mpaka hapa, afu kinarudi tena. Alafu kila nikishika mimba zinakuwa zinaharibika. Sasa leo baada ya maombi pale nikasikia kichefuchefu.
Anayeongea ni huyu. Aha.
Nikasikia kichefuchefu.
Ah.
Yaani kuna kitu nikanasikia kama
Wakati wa maombi.
Ndo nikakimbilia kule nje kule. Nikatapika, nikawa kama kinataka kurudi, kinataka kuja. Huyu mama baada ya kuniombe, kunipiga pale.
Ukiwa nje. Nani akaweka mkono?
Huyu hapo.
Wakati mnaomba. Wakati anatapika ukaamua kuwekea mkono mgongoni.
Ndio, nikaa naomba naye.
Nini kimetoka?
Kimetoka hili.
Ukiwa pale.
Nikiwa pale pale.
Wakati unatapika kinakataa, alipoweka mkono hapa, ukaanza kusikia kinatoka.
Kinakuja.
Sasa unakisikia tena kile kitu?
Hakuna.
Chochote walichokuwekea nyumbani kwako, shambani kwako, kwenye gari yako au kwenye mwili wako, kimekufa na kinatoka in Jesus name.
Anything they place in your home, in your car, dead and is coming out in the name of Jesus Christ.
Baba yetu uliye mbinguni, naomba unijaze. Naomba maji. Uniponye Bwana na Roho. Amen. Funga kinywa, toka na usimrudie tena. Na wewe pokea baraka in Jesus mighty name. Hallelujah. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza?